DM iko hivi.
DM changamka.
Kama DM anaenda tu mdogo wake Diamond Di Santos, DM watoto kama wote.
Meneja niangushi.
Meneja kuangusha watoto kama wote Di Santos.
Yeah, ndio.
Wewe si ndio itakuwa balaa kabisa.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu mapokezi yamekuwa ni makubwa kwenye kila sehemu, mtaani pia kwenye mitandao na kwenye kila sehemu ambapo watu walikuwa ni support. Naona uitiko wao wameniitikia vizuri. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Kipindi kabla hujawa WCB ulikujaga kwenye interview hapa na demu mtoto mmoja mkali mweupe ana doa.
Ndio, ndio.
Yuko wapi yule mtoto au ndo?
Hapo kwao tuwe tuliachanaga mbona muda.
Mlikuwa na mahusiano kweli?
Yes, lakini tuliachana.
Yule mtoto ulimwacha
Tuliachana.
Sababu kubwa ya kuachana ni nini?
Sababu zake tu ujue mimi ni kijana wa kiume, ifike stage kwamba kila mtu anakuwa na mipaka yake kama mwanamke na mimi stage kama mwanaume. Kwa hiyo tukianza kuvukiana mipaka ili tusitofautiane tukatukanana mbeleni, ni heri tu kila mtu akafanya mambo yake binafsi.
Na umeachana naye baada ya kuingia WCB ama?
No, before hata.
Okay.
kabla hujaingia WCB?
Before hata sina mahusiano naye.
Ah, okay.
Maisha ya hapo awali na sasa hivi ya wakati umeingia WCB tofauti ni nini? Maisha ya WCB unaonaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, maisha ya WCB kwanza yameturahisishia au yamenirahisishia mimi kama kijana kupata vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwa ukaribu na kwa uharaka zaidi. Mfano kama sasa hivi ilikuwa kupata labda baadhi ya watu kama wakina nyinyi interview kwa inachukua time labda bwana mpaka wiki uanze ufukuzie ndo upate interview, ukutane sijui na Diamond ufanye nao nyimbo akina Stukizi, na maana imerahisisha mimi upatikanaji wa watu sehemu tofauti tofauti. Nashukuru sana, na sisi kama rebo yetu, kwa upande wa rebo yetu tunaweza kuzungumza kwamba inatuwezesha wasanii wao kupata vitu ambavyo tunavihitaji na ambavyo vipo ndani ya uwezo wa lebo kwa urahisi kabisa. Video ukiangalia sisi tuna video kali, tunafanya collaboration kali, tuna yani hivyo, sio kwamba eti tunateseka, hapana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi unalindwa.
Analindwa.
Kabisa.
Yaani umekaa hapa bouncer yuko nyuma hapa masiala nini?
Kabisa, ya, kabisa, nashukuru sana.
Sijawahi ya mambo matamu. Sasa hebu niambie, siku ya kwanza unapewa mabouncer wa kulinde. Yaani wewe ndio mtoto wa Temeke, hujawahi mambo hayo.
Yeah.
Umekuja WCB sasa hivi bouncer huyo hapo. Ilikuwaje kuwaje? Na hebu tupe experience yako, na kuna siku labda ushawahi wakimbia mabouncer au vipi?
Kusema kweli kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mara ya kwanza kuna kipindi nimeanza kuwazoea sema. Kipindi nilikuwa naambia bwana ndugu zangu, sababu Mungu asioni cha kunielewa, kwa shangaa wananilinda nini?
Umeanza kuwazoea eh?
Yaani kinachofanya wanalinda kinini? Maana sina cha kumiliki, watu kafanya watamani kuniua, sina ninapoenda. Kwa fika sasa nikajua tu kwamba nikatambua thamani yangu, the way mwitiko wa watu, watu wanavyokuitikia ukipita sehemu kwa kuna kipindi kuna mtu anaweza akazidisha love kwa shangaa kukumbatia kumbe ana kisu. Unajua? Kwa hiyo inasaidia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo bodi wangu ambao nimekabidhiwa. Kwa
Ndo bodyguard wako.
Ah, utakuwa naye.
Mambo vipi?
yeah,
Salimiane bwana, usituchunie namna hiyo.
Hawaongeagi, hawachekagi hao.
Mnabidi mtuchekee bwana, sisi tushachoka mambo hayo.
Hao ndio wa mwisho kula.
kwa
Wa mwisho kula.
Wa mwisho kula?
nashukuru kwa napata nakuwa na amani the way nikiwa na bodi, najua hapo sasa.
Mtihani. Kwa hiyo bodyguard hapa anakuchukua hapa mpaka nyumbani, anakuacha getini ndo anaondoka.
Ya, yeye pia anaenda na safari za kwenda nyumbani.
Na nyumbani unalindwa sasa hivi.
Au wapi? Nyumbani tena? Hapa nyumbani itakuwa ni ngumu.
Kwa nini ngumu?
Ngumu vipi yani sijaelewa.
Na yani nyumbani, nyumbani kwenu tena na
Ule ndio ulinzi unatakiwa uwe maradufu.
Yani nyumbani kwako una ulinzi pia.
ya wapi ya.
Unarejea.